What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, I'm back in Kamkuywa. This is our house. Nothing much going on, but we are preparing to go to the next step. Our house is here. This house is amazing. I will continue saying that we are building this house with you. Kila mtu anachangia hii nyumba. The comments that you leave zote huwa tunaziona. Kuna tu kazi kidogo ya moldings yenye imebaki hapa, bado mafundi wanashughulikia. Walikuwa pia wamechukua break ya siku mbili because they had their issues, lakini saa hii wamerudi, so tunataka tukue tunamalizana nayo. So in the next 2 days I'm sure watu wa wiring watakuwa hapa, wakuja wafanye wiring, tuanze kufikiria mambo ya ceiling. Those people who have not watched this house, allow me to give you a tour. I will start from outside. That our veranda is there. And then we are coming here. Kiangalia hii ni keys tumefanya. This house hii tumefanya key. Iko hapa hivi. Mambo ni namna hiyo. So plastering is done inside. Nje ni hizo tu moldings tunafanya. Alafu tutakuwa tushatengeneza hapa vile inafaa. So far so good. We thank God that we got opportunity to work here and also showcase this house so that anyone planning to build outside there anaweza anza kujipanga. This house up to this point it has taken around 2.35 million. Sawa sawa. 2.35 million Kenya shillings. And I have been giving breakdown. It's not that if your area material cost iko chini. Kama wewe kwenu MRM unaona hao huyu client alitumia mabati ya MRM. Kama wewe MRM itakuuzia na pesa kidogo, then you will save. You're the person who will be buying the materials, not me. But so far so good. Kufikia hapa nyumba yetu imekula hiyo pesa. Narudia kusema kwa sababu kuna watu wanauliza, Isaac, hiyo kufikia hapo imechukua pesa ngapi? Imechukua hiyo sababu ikiwa we have used this type of iron sheets. Rudi hapa watu waone vizuri. We have used this type of iron sheets and then acha nirudi ndani pia. Kuna jamaa hapa anahepa, namtafuta na ananihepa. Kwa nataka aonekane, but amekuwa mjanja. So we have our veranda here. This is our veranda, and also the reason why that cost is coming there, look at the grills that we did. These grills are strong. Sasa zikiwa hivi pia they come with a cost. Si unajua mwingine maybe alitumia za gauge ya chini, hizi ni gauge kubwa. So unapata all these are contributing factors to the cost of your house. The type of material you use, their quality and everything. We have our main door here. This is our sitting room. Very amazing, very nice. As you plan to do your house, unazingatia vitu kama hizi. Tunakuwa, you know, when you are doing your house, mambo na sitting room na master bedroom are two things that you need to ensure that they are at a good size. Yani size yake inakuwa ile yenye itakuridhisha wewe mwenyewe, si kuridhisha mtu mwingine. So our house here ni 18 by 18, and then on this side, as you can see, pia iko hapa dining. So it's an open plan where we have our sitting room here. Sitting room inakimbia hapo hivyo. Acha nisimame hapa kwa mlango so that people can see what I'm saying. So this is our sitting room, hivyo venye inaonekana hivyo. And then going on this side, that's our dining. That is our dining here. Dining yetu iko hapo. And then we have our kitchen here, iko na hii. Then our kitchen is here. Hii ndio kitchen yetu, ukiangalia tumeshajenga hapo ndani. And then we have this one here. Hii ni serving window. So serving window yetu we made in a way that ukiwa uko na haraka, stool inaweza kuwa hapa, stool moja mbili, you can take breakfast from this point, haina shida yoyote. So that's our kitchen. Kitchen, sitting room and master bedroom are essential things that you need to ensure on your house they are that size that is fulfilling.
Usifanye ndogo ukaanza kuregret baadaye, I wish I knew, I wish I knew. But so far so good, as you can see. Hii inaitwa hii master bedroom. Unaona iko na two windows. Client aliamua kaeka hii mlango hii. This door here. So our dining also, our master bedroom, I mean, it's big, 14 by 18 on this side, but hapa inaingia 16. And then we have, it's en suite. This master is en suite, iko na washroom hapa. The lighting of this house is amazing because we invested on big windows. So when you hear us saying 2.35, if we will not invest on such windows, don't expect your price to go that high, kwa sababu madirisha zako zikiwa ndogo, cost iko ndogo. Na hiyo cost ikiwa ndogo, it affects the total price. Sawa sawa, total price of your house. So when you are planning to do your house, those are some of the things, those are some of the essential things that you need to know. That the more you invest on something, the higher the cost. For example, if you decide you want your windows to be big, which we always advise all the time, if you decide so, inamaanisha cost inaenda juu, kwa sababu dirisha pia inauzwa, ama the cost of a window depends on its size. Sawa sawa. So wewe kama utafanya tule tudogo, utapata hata on a 3 bedroom house umetumia 30K. And then on this side we have a bedroom 2, very essential, very nice, iko sawa sawa. This is our bedroom 2. Mambo iko namna hiyo. I'm not giving a lot on this video, just saying that, just answering that question about cost. Oh, it has a rear porch. Rear porch is here also. So from next week, wacha nione kama imefunguka. Imefunguka kweli. Oh, imefunga na chabi hapa. Imefunga na chabi hapa. This is our chabi. Now, what next for this client? This client, we are saying that the next thing that we are going to do, number one, ni kufanya nini? Tutakuwa tunafanya wiring, then gypsum, yani hiyo ceiling zinafaa zifuatane hivyo, kwa sababu ukiweka tiles hapa chini na hujaweka ceiling inakuwa na changamoto. So we are doing wiring, gypsum zikifuatana hivyo. Alafu hizi madirisha before uweke vioo lazima zipakwe rangi, kwa sababu usipopaka rangi na uweke vioo kwanza itakuwa na changamoto ya kupaka rangi, utapata vioo zako zinapatwa na hizo nini, rangi inajipaka kwa vioo, which is not a good idea. Good people up to there, I say thank you so much. God bless you, God bless your families, and in everything that you do, weka Mungu mbele. Building this house is not difficult, ni rahisi tu. Ni ngumu tu kama hujaanza. Ule mtu hajaanza ndio ukimwambia 2.35 anajiuliza, now hizo mimi nitatoa wapi? But when you start the journey, the story, short story about this client, we started talking last year, akawa anajipanga. Kaniuliza, Isaac, najipanga, nanunua nini, nanunua nini? But for her, alikuwa anaiweka in terms of money. So wewe unakaa chini, unafanya budgeting. You can have a saving account. Mabati ni pesa fulani, weka kwa account. Haya, na unajua mabati si mabati tu peke yake, inakuanga mabati ridges na valleys, valley caps. So zinakuanga ziko hivyo zote, si ndio? So ukifanya hivyo yote, ukishanunua hiyo, rudi. Haya, mawe itachukua pesa ngapi? Weka. Haya, sand na kokoto or ballast unataka nini? So all those things huwa unaziweka pole pole. Hakuna mtu alizaliwa na akajenga. Hata pia wewe unaweza, na usiogope, na si ngumu. Ukishafika hii point, huyu client nilimwambia hata sahi kikiumana, namwambia tu tafuta 6,000 tuweke hizo madirisha rangi, alafu tafuta around 40,000 because window glasses will take approximately 40,000 for this house. Tuweke, wewe kuja fagia hii nyumba, anza kuishi. Lakini kama uko na nguvu, tunaendelea tukienda pole pole.
Mungu atatujalia na tutamaliza. Up to that, I say thank you so much. God bless you, God bless your family, and in everything that you do, please remember to put God first. Asanteni, Mungu awabariki.